Tumsifu Yesu Kristu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumshukuru Mungu, tumshangilie Mungu. Tunafurahi kama kanisa la Tanzania kuwa pamoja nanyi, kufurahi pamoja nanyi katika tukio hili ambalo kwa kweli linachukua sura ya kwanza ya sura ya kanisa katika swala la kwaya, kuwa na kongamano kama hili tangu tumepata imani, kuunganisha wanakwaya wote wa Tanzania nzima kuja hapa, japokuwa ni kwa uwakilishi, lakini ni hatua katika maisha yetu ya imani. Tumshukuru na tumshangilie Mungu. Tunaamini na kufurahi na tunajua kuwa siku zetu hizi ambazo tumeamua kukutana pamoja ni siku za kubadilishana uzoefu, ni siku za kutambua kuwa karama za wengine, ni siku za kujifunza, ni siku pia za kuwafahamu wengine, lakini pia ni siku za kuchota neema na baraka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa tunaenda kujifunza mambo makubwa zaidi ya imani yetu. Na kwa sababu hiyo ni wazi kuwa kila mmoja wetu akaufungua sio tu mdomo, najua ninyi ni wataalamu wa kufungua mdomo, lakini zaidi sana kufungua moyo, kuyapokea, kuyatunza na kuyaishi haya ambayo na yatakusudiwa au yatafundishwa katika kipindi hiki. Na ni wakati huu basi, ni wakati ambapo kama tulivyosikia katika neno la Mungu, katika barua ya Paulo alipoandikia Warumi, lakini pia na katika Injili ambayo tumeisikia punde, imetaja neno moja, utii. Utii siku zote unatenda miujiza. Utii ni silaha kubwa katika maisha yetu ya imani. Kuna kwa sababu hiyo sisi wanakwaya pamoja na uinjilishaji wetu mkubwa katika kona hii ya kuimba, lakini lazima tukubali kuwa watii. Tunamtii nani? Lazima tukubali kutii viongozi wetu ambao tumewachagua wenyewe. Tukubali kutii mamlaka za kanisa ambazo zipo kwa ajili yetu. Kinyume na utii ni mahangaiko, ni vurugu, mateso na kushindwa kuelewana. Mara kadhaa yametokea malalamiko na mahangaiko kadhaa yanayosababishwa na watu kutokutii. Labda paroko anaweza kusema jambo fulani ambalo ni zuri kwa ajili ya maendeleo ya kiroho, lakini kwa sababu linaendana kinyume na utaratibu wenu mliokuwa mmejipangia, hapo sasa yanaanza mabishano makubwa. Niwaombe, niwahimize, niwaalike kuwa watii kwa viongozi wetu na kwa mamlaka halali zilizowekwa na kanisa. Pamoja na kuwa tunasema hili kongamano letu la kwanza, na ni kweli la kwanza, lakini litupatie taswira au sura nzuri kamili ya kuwa sisi ni watii na tunakusudia kweli katika kuimba kwetu, kwanza kabisa kumtukuza Mungu. Hii ndio kazi yetu ya kwanza, lakini pia kuupeleka uinjilishaji kwa watu wengi zaidi. Tumeshuhudia mara nyingi na tunaona katika YouTube na mikanda mbalimbali, flash mbalimbali ambazo zinatembea, kuona kuwa wanakwaya wetu mnaimba vizuri, mnafanya vizuri, mnainjilisha vizuri. Lakini pia ni vizuri tukitambua wazi kuwa lazima na sisi tujiangalie sisi wenyewe. Kwa sababu hiyo, kongamano hili ambalo limetujumuisha wote katika hali ya uwakilishi kutoka nchi nzima lazima liwe na mafanikio. Lazima litupatie hatua ya kwanza ya kupiga kuelekea mbele, ili tulete mabadiliko ya kina katika imani, katika utendaji, lakini pia katika kumtafuta huyo Mungu. Na ni ukweli kuwa haya yote ambayo tunayashuhudia katika vyombo vya habari yanatusaidia kujua kuwa imani inakuwa, lakini imani hiyo isikuwe tu hivyo, iendane na matendo. Yakobo anatuhimiza na kutusisitiza kuwa imani isipokuwa na matendo imekufa, haina maana ya kutupa na haifai. Kwa sababu hiyo, imani ambayo sisi wanakwaya tunaipeperusha au tunaitangaza kwa njia ya mitandao mbalimbali kwa kutumia karama ambazo Mungu ametujalia, lazima tukubali kuwa imani hiyo tuiishi pia kwa matendo yetu mema. Na tunaweza tu kuwa hivyo kwa kuwa karibu na kulipokea neno la Mungu katika maisha yetu. Tuwe wapendaji wa kusoma neno la Mungu. Tujikite kwa kuangalia na kuchunguza kuwa hata wimbo tunaouimba unatoka katika kitabu kipi katika Biblia Takatifu. Tunatunga nyimbo nyingi na nzuri, lakini pia nzuri zaidi zitakuwa ni zile ambazo zinagusa neno la Mungu au zinatoka katika Biblia Takatifu. Tusitunge kutokana na vionjo vyetu tu au kutokana na mdundo fulani. Tunaamua kuweka maneno bora tumeyaweka, lakini ni vizuri tukajikita katika neno la Mungu. Ndiyo taa na ndiyo uzima wetu. Kwa niwaombe na niwaalike pia wale watunzi wengi ambao nafikiri hata humu tunao, wajitahidi kujikita katika kutunga nyimbo ambazo zinagusa neno la Mungu, mafundisho ya kanisa, na zinatusaidia kwa kweli kuinua mioyo yetu kumwelekea Mungu. Hii itakuwa na tija kubwa zaidi na amani na furaha kwetu. Lakini katika siku hii ya leo pia tunafanya kumbukumbu ya jina takatifu la Maria. Kila tarehe 12 tunaungana na kanisa ulimwenguni kote tangu Baba Mtakatifu Paulo wa Pili alipokubali kuitangaza tena kwa mara nyingine tarehe hii kuwa ni siku tuitumie vizuri katika kusali na kuomba na kulitambua, kuliwekea thamani yake jina takatifu la Maria. Katika kanisa Katoliki hufanya kumbukumbu hii kwa heshima ya jina takatifu la Maria ambaye ni mama yake Yesu Kristo kila inapofika tarehe kama ya leo. Kanisa linaona jina la Bikira Maria kuwa ni takatifu na lenye nguvu kwa sababu linahusiana moja kwa moja na hadhi yake kuwa mama wa Mungu, au kwa lugha ile ya Kigiriki wanaita Theotokos, yani mama wa Mungu, bikira safi na msaada wa Kristo. Papa Inosenti wa 11 mwaka 1683 aliweka wazi kuwa Septemba 12 iwe ni siku ya heshima ya jina hilo takatifu la Bikira Maria kwa kanisa lote la Kilatini, ikiwa ni baada ya ushindi wa Kikatoliki dhidi ya Waturuki, Ottoman Empire, uliotokea katika vita vya Vienna mnamo mwaka 1683, ambapo msaada wa Maria uliombwa na Wakristo waliamini kuwa ushindi mkubwa uliopatikana ulitokana na kulitaja, kusali na kumwomba huyu mama atuombee kwa mwanaye. Ndio ushindi ukapatikana katika hali hiyo. Siku hii ilifutika katika ramani ya kanisa kwa nyakati kadhaa, lakini Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili pia alikuja kuirudisha tarehe ile ile na kuomba Wakristo waendelee kusali na kuamini kuwa na ibada kwa mama yetu Bikira Maria. Inaaminika kuwa jina Maria lina nguvu ya kuondoa hofu na kuleta faraja, kama linavyosifiwa katika mafundisho ya mababa wa kanisa. Kumekuwa na namna nyingi za kuadhimisha kumbukumbu hii, moja ikiwa ni kufanya adhimisho la misa takatifu kama hili tunalolifanya leo. Lakini lingine ni kwa kusali rozari takatifu kama tulivyo Wakatoliki wengi tunavyosali karibu kila siku. Na tuendelee na tamaduni hizo na zingine kuliheshimu jina hili. Wengine wanaenda mbali zaidi kwa kutoa jina la Maria kwa watoto wao, ndugu zao au marafiki zao. Hii yote inaonyesha thamani, enzi na ubora wa kulitunza na kuliheshimu jina hili. Familia za Kikatoliki zinahimizwa, sisi tukiwa miongoni mwao, kuiweka familia yetu chini ya ulinzi wa jina la Maria, tukiamini kuwa jina hilo ni ngao ya kiroho dhidi ya majaribu na mabaya yote ya ulimwengu huu. Kumbukumbu hii inatufundisha kuwa jina Maria sio neno tu, bali ni alama ya imani na agano la Mungu kwa wanadamu wake. Linatualika basi jina hili kuishi maisha ya unyenyekevu, ujasiri wa imani hata wakati wa majaribu, na upendo wa dhati wa Kristo ambaye alizaliwa kupitia yeye. Tunapolitaja jina hili, tukumbuke kuwa Bikira Maria ni mama yetu, mlinzi wetu, mfano bora wa imani Katoliki. Sisi kama wanakwaya tumkimbilie mama huyu pia, kwa sababu yupo karibu na mwanaye, atuombee, atuongoze, atusaidie katika magumu yetu. Hata tunapopambana na magumu mbalimbali, kama vile enzi hizo kule katika vita Vienna walivyoweza kushinda kwa maombezi ya mama Bikira Maria, hali kadhalika sisi pia katika utume wetu tutashinda na tutasonga mbele kama tutakuwa jirani na mama huyo. Tuendelee kusali na kumwomba, tuendelee kuwaombea wote ambao wanampenda, lakini pia na hasa wale ambao hawamwamini waendelee kumwamini ili wapate nguvu na uponyaji kwa jina la mama. Tumsifu Yesu Kristo.